Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Mungu anaita daima, anawaita wale awapendao. Na tukumbuke kwamba wanaoitwa na Mungu hawaitwi kutokana na mastahili yao. Wanaitwa kutokana na upendo na huruma ya Mungu. Kwa kuwa hakuna hata mmoja wetu ambaye ana mastahili mbele ya Mungu. Sisi mbele ya Mungu ni viumbe dhaifu, ni wakosefu, tuna makasoro mengi. Hata hivyo, Mungu hachelei kutuita. Jambo la pili, Mungu anatuita katika mazingira mbalimbali. Na ukweli huo tumeusikia katika somo la kwanza na somo la Injili. Katika somo la kwanza tulisikia juu ya wito wa Samweli. Samweli mtoto. Samweli mtoto aliyetolewa kwa Mungu akakabidhiwa hekaluni. Ni mtoto aliyeombwa kwa Mungu. Na Mungu alipoiridhia sala ya mama yake, basi mama yake akamtoa kwa Mungu. Tumesikia nini katika kuitwa kwa Samweli? Anaitwa mara ya kwanza, anasikia, anaitika na anamwendea Eli. Eli ni kuhani, lakini ni kuhani aliyekuwa na changamoto zipi? Tumesikia kwamba macho yake yalikuwa tayari yameanza kupofuka. Sasa tukumbuke, upofu katika maandiko matakatifu sio macho kuharibika na kushindwa kutazama. Upofu unagusa undani zaidi wa mtu. Unapokuwa na mkanganyiko wa imani, mkanganyiko wa maadili, mkanganyiko wa maisha, huo ni upofu. Na mzee Eli alikuwa na mkanganyiko hasa uliowagusa watoto wake. Watoto wake walikuwa ni wahuni wahuni. Sasa watoto wa kuhani wanapokuwa wahuni, hiyo ni changamoto kweli kweli. Je, ni kwamba hakuwalea? Je, ni kwamba hakuwapa mfano mzuri? Haidhuru, tuachane na hao watoto wa Eli, turudi kwa Samweli. Samweli ameitwa mara tatu, na mara zote tatu ameamka chap chap akaenda kwa Eli. Na ile mara ya tatu Eli akatambua kwamba huyu mtoto sauti anayesikia ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo akamuongoza, akamshauri, akikuita tena jibu, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia.
Kwa hiyo pamoja na changamoto zake, Eli aliweza kumwongoza Samueli. Aliweza kumsaidia kuitambua sauti ya Mungu na kumwongoza aitii, aijibu. Kila mmoja wetu anaitwa kuisikia sauti ya Mungu, kuijibu sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Na leo tunashuhudia kuitwa kwa Shemasi Heidemann ambaye atajongea altareni kupokea daraja la upadre. Heidemann hakujiita mwenyewe, Mungu ndiye amemuita. Na Heidemann ameanza safari yake ya wito alipobatizwa, kwa kuwa wito ndio msingi, kwa kuwa ubatizo ndio msingi wa kila wito. Tunamshukuru Mungu aliyemjalia kumpokea Kristo katika ubatizo, aliyemjalia kumfuata Kristo, kumwamini na kupenda kumtumikia Kristo. Kwa kuitika kwake anafuata nyayo za mitume. Katika somo la Injili tumesikia juu ya kuitwa kwa mitume wa kwanza. Tumesikia juu ya kuitwa kwa mitume wanne, Petro na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane nduguye. Hao wanne walikuwa ni wavuvi. Na tukumbuke kwamba wavuvi walikuwa ni watu wa kawaida sana, watu wa maisha magumu, watu wa kuchakarika. Lakini cha kushangaza ni kwamba pamoja na unyonge wao kama wavuvi, Mungu hakuchelea kuwaita. Mungu amewaita na kuwakabidhi kazi ya kuwa mashahidi wa mwanaye. Na Mungu aliyewaita Petro na Andrea, Yakobo na Yohane, ndiye anayemuita Heidemann. Na kama vile Petro na Andrea, Yakobo na Yohane walivyoziacha nyavu zao, ndio ulikuwa utajiri wao. Utajiri wao ulikuwa nyavu, na kwa upande wa Andrea, kwa upande wa Yakobo na Yohane, mtumbwi wa baba yao. Waliviacha wakamfuata Yesu. Heidemann, sijui umeacha nini, lakini chochote ulichoacha kikabidhi kabisa kwa Mungu, na jikabidhi mwenyewe kwa Mungu, uwe chombo chake. Mungu atakutumia kuhubiri Injili, kuwatakatifuza watu wake, kuwaongoza watu wake. Atakutumia kuujenga utawala wake. Napenda kumshukuru kwa kukupenda na kukuita, na tunapenda kukuahidia kwamba tuko nawe tukikusindikiza kwa sala na ufuasi uliotukuka. Tunakutia moyo umtumainie Mungu daima katika safari yako na maisha yako ya kipadre. Mungu anayekuita Anakuita uwe padre, mtawa katika kanisa Katoliki, uwe shahidi wa Kristu fukara, Kristu mtii, Kristu mwenye usafi kamili wa moyo. Zama zetu hizi kuna wanaokuwa na mahangaiko na maisha yetu. Inawezekanaje hawa wakaishi bila mke, wakaishi hivi hivi, wana kasoro? Natumaini unatambua kwamba umepewa muda mwingi wa kujipima, muda mwingi wa kutafakari, muda mwingi wa kujiandaa. Nina hakika imedumu zaidi ya miaka 8-10 tangu ulipoanza kuchuchumilia wito wako. Na katika kipindi hicho chote umejipima, ukajielewa na ukajua kwamba unachoacha ni nini, unachoendea ni nini, na ukaamua kwamba ndiyo, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Kristo uko tayari kutoa sadaka hiyo. Simama imara katika majitoleo yako. Jitoe bila kujibakiza, kusudi watu wa Mungu wajengwe, watu wa Mungu wafundishwe, watu wa Mungu watakatifuzwe. Watakatifuzwe kwa sala zako, watakatifuzwe kwa sadaka yako, watakatifuzwe kwa adhimisho la masakramenti. Kwa namna ya pekee, sakramenti ya ubatizo ambayo itakufanya ulizalie kanisa watoto wapya. Sakramenti ya upatanisho ambayo itakufanya uwagange watu. Lakini juu ya zote, sakramenti ya Ekaristi ambayo ni sakramenti pacha wa sakramenti ya upadre unayopokea leo. Kwa kuadhimisha Ekaristi utamshusha Kristo na kuwafanya watu waishi tena, wapokee tena fumbo la Pasaka. Na kuomba daima uliadhimishe fumbo la Ekaristi kwa heshima, kwa imani, kwa ibada na kwa namna inayomtukuza Mungu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, huyu tunayemsindikiza leo ameitwa na Mungu, lakini Mungu anatuambia yeye ambaye ndiye anayetoa wito anatualika tuombe, tusali kuomba miito zaidi katika kanisa, kwa kuwa mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Enyi wazazi mnaonisikiliza, mnapomshukuru Mungu kwa kuwajalia watoto, muwe pia tayari kuwalea watoto wenu vizuri, waweze wakajengeka katika imani, wakajengeka katika maadili, wakampenda Mungu, wakalipenda kanisa na wakawa tayari kujitoa kulijenga kanisa la Mungu. Nirudie tena kuwakumbusha, watoto wenu kwa kweli sio wenu. Watoto wenu ni zawadi mlioaminishwa na Mungu. Kwa hiyo usimng'ang'anie mtoto wako ukiwa unasema huyu nimemzaa mimi, nitaamua maisha yake yanaendaje. Msaidie atambue mpango wa Mungu katika maisha yake. Na naamini kwamba wazazi wako Heidman Wamependa kukusaidia utambue mpango wa Mungu katika maisha yako na kuheshimu. Tunawashukuru na tunawapongeza. Basi wazazi, muendelee kumsindikiza kwa nia njema na kwa ukarimu kama mlivyofanya mpaka sasa. Huyu hawi sasa tajiri wenu. Huyu hawi sasa mtaji wenu. Hata kuwa na mali, hata kuwa na mshahara. Kwa hiyo msimtegemee. Endeleeni kumsaidia ninyi wenyewe kwa yale anayowajalia Mungu kusudi atende kazi yake kama atakavyo Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.